Michael.
Kulikoni tena? Basi mwamshe aende kwao.
Nimemkomesha na umbea wake.
Sawa, ila mwamshe aondoke kwao bwana, tukalale.
Wewe. Wewe. Wacha umbea. Wacha umbea.
Wacha umbea. Wacha umbea. Wewe. Wewe. Wacha umbea. Wacha umbea. Bakijacho. Bakija.
Eh. Lakini mbona mnanisumbua sana sasa usiku? Kwani nimetoka nje saa hizi? Na mikopo yenu kukojola ipo ndani. Nini tena? Eh? Wewe Lifa. Lifa.
Nini? Mpiga jiwe. Imekuwaje nyinyi mnakuwa korofi lakini bado mtulize ndani mitumbo yenu? Ilikuwaje mpaka mko hivi? Mmechokozana nini?
Wewe, wewe, wewe. Dada, dada amka. Wewe. Mbona habari?
Ah.
Nyinyi.
Ah.
Eh?
Ah.
Nyinyi amekufa.
Ati nini?
Amekufa.
Ah. Ah.
Kamfanya kampiga na nini? Njoo kwanza. Njoo. Njoo. Nenda. Nenda. Ah, ngoja kwanza, subiri kwanza, subiri. Subiri. Sasa ngoja.
Yeah, nendeni peke yenu. Bwana alikuwako.
Eh? Njoo. Ingia ndani haraka. Twende.
Alisema ajisikia vibaya karudi nyumbani.
Hapa amerudi. Sikia sasa. Kilichotokea hapa iwe siri yetu sisi tu watatu, sawa? Asijue mtu mwingine, umenielewa?
Sawa.
Sasa pita huko. Pita huko twende.
Sasa vijacho, kilichotokea kishatokea, na yule dada tena hayupo tena duniani, tushamfukia. Maya hukuwepo kipindi tunafanya hilo tukio, lakini ndo hivyo, yule bibi tushamfukia, na sehemu tuliyomfukia hakuna hata mtu mmoja aliyetuona. Kwa hiyo sisitizo langu, naombeni midomo yenu muifunge, mnyamaze kimya. Kilichotokea kishatokea, na kama tumeonekana sisi hatujui, lakini na imani hamna hata mtu aliyetuona. Na sisi tulikuwa tushaletewa pira hapa, kwa hiyo natumaini mambo yote yapo clear. Uko tugombane nyinyi wenyewe hata kidogo kwa macho siamini, lakini watu wengine jamani, misheni tukutana, lakini sio kupigana. Wewe siku nyingine uache ukimbelembele wako kupiga watu. Watu wengine roho zao zipo hapa, ukigusa tu naye kaondoka. Kwa hiyo uache ushambenga muda mwingine. Maya, wewe unamuongoza mwenzio katika njia zilizonyooka, sababu huyu bado mdogo na ana hasira hasira, ndio maana yake ya kwanza kupata mimba. Kwa hiyo kisirani kisirani kingi kama hivyo tuvumiliane. Kwa hiyo kikubwa tushikamane, hiki kitu kisitoke nje, tujue sisi tu hapa basi. Nikija kusikia sehemu nyingine nje, mimi ninajiondoa, mtajua wenyewe, yatakuwa hanihusu, ya kwenu yatakuwa. Ehe, Jojo yuko wapi?
Jojo jana hapa katuaga anaenda klabu na akitoka klabu anaenda kwa mama yake.
Mtihani. Lakini tushukuru angekuwepo hapo, maana kungenuka. Unacheka unafikiri masiara. Jojo mdomo wake. Kwanza kelele zingepigwa usiku na watu wangejaa. Jojo hayupo, tushukuru. Sasa mimi natoka naenda kwa kina Jojo. Naenda kwa kina Jojo, nataka nikaongee na babake au mamake, japokuwa sijawahi kwenda.
Nenda.
Mbona kama vile kama mmenisungu wote mnanikataa.
Mwenye kiranga apewi pole.
Kwa hiyo niende.
Nenda.
Hata siku ningefika pale lakini mimi si nipo smart hapa, hata nikifika mambo yenu yanakuwa sio mabaya eh? Nidamshi eh? Kajuli aka afu kana fujo usiku aka. Ah, basi.
Ah, niletee machungwa.
Machungwa? Chungwa nikuletee wewe au niwaletee wote watu saba?
Ah, vipi bibi wewe hivi vyombo?
Vimefanyaje?
Nataka uvioshe.
Kwamba wewe huwezi kuosha.
Sio kwamba tangu jana kama mimi na kizunguzungu.
Kama kizunguzungu hata mimi ninacho.
Mwanamke, kaka anasema mwanamke gani? Majuzi au?
Huo mzigo uliobeba na mimi nimebeba. Tukomane.
Kwa hiyo vyombo unasema uoshe.
Osha mwenyewe, mimi sioshi vyombo.
Naosha mwenyewe tena.
Hey.
Jamani.
Mwanamke, mwanamke, dada yake anachukia. Tazama ndani ya chumba kimoja, ndani ya chumba kimoja, yani mtu na dada yake wanalala pamoja, chumba kimoja, yani mtu na dada yake.
Kwa hiyo
Mimi naitwa Nassor Hassan Likaku, wananifahamu kama Chorohunter. Lengo la kuja hapa mzee wangu, ili unielewe na madhumuni gani kuja hapa. Dhumuni la kuja hapa sina lengo baya mzee wangu, nimekuja kwako kujitambulisha ili unifahamu. Mimi
Wewe si umekuja hapa kwangu?
ndio.
Hapa ni nyumbani kwangu.
Kabisa.
Sawa. Na naamini umekuja hapa una shida zako, si ndio?
Ndio.
Haya, kuwa huru. Ndio maana nikakukaribisha.
Nipo nipo.
Zungumza na kusikiliza.
Sawa sawa.
Karibu, zungumza, usijing'ate ng'ate.
Kikubwa mimi sio kama nimekuvunjia heshima, ndio maana nimekuja tu kwa heshima na adabu. Ndio. Unatoa na kuona kichwani nimenyoa vizuri ili kwa kuheshimu. Yaani kwamba hivi mimi na mtoto wako anaitwa Jojo.
Ngoja kwanza. Usiniambie wewe ndio umempa ujauzito mtoto wangu Jojo.
Ndio hivyo mzee wangu, hapo hapo umepatia umo umo. Mimi ndo nimempa ujauzito.
Kwa hiyo wewe ndo sababu ya mtoto wangu kuacha shule, kuacha chuo, ndo wewe.
Chuo haizuru kidogo, si unajua tena chuo hata anaweza kufanya maamuzi kama akibeba mimba au akaolewa.
Chuo anaendelea.
Wewe acha usiropoke.
Sawa.
Yaani unaongea kama rais wa TAMISEMI vile eti. Una undugu na marais wa TAMISEMI wewe? Wewe. Hivi wewe unajua gharama nilizozitumia kwa yule binti?
Hapana babangu.
Mimi nataka watoto wangu wote wawe na elimu bora. Kwa hiyo huyo tu ndo maana nashangaa kama amebadilika ghafla. Kumbe ni wewe.
Yaani nisikilize. Yule ameondoka kabisa dakika kama miezi minne fulani. Karudi ananiambia ana mimba. Na mimi lengo langu lilikuwa kumuoa. Mimi nampenda sana mwanangu mzee.
Kwa sasa wewe kipindi unafanya kile kitendo ulikuwa hufahamu kama anasoma au alikuwa hajakwambia kama anasoma?
Mimi aliniambia si unajua tena mambo ya chuo huru na kuwepo hata nyumba.
Ukapitiwa. Ukapitiwa.
Mimi mzee wangu huko naomba unisamehe. Na kikubwa mimi nataka tu kuishi na mwanao.
Haya, hebu ngoja sisi. Wewe upo tayari kuishi naye?
Eh, nipo tayari.
Upo tayari.
Kwa hiyo ndio hivyo mzee wangu.
Mpumbavu. Yaani unasema uko tayari na nasikia unalala chumba kimoja na dada yako. Na huyo dada yako umeshampa ujauzito. Alafu na mwanangu tayari ana ujauzito wako. Alafu unaniambia upo tayari?
Mzee, mimi yani na dadangu ilitokea tu mistake.
Kijana,
Kashapata mchumba yule anakwenda.
kijana, kijana, usiniangalie kama unavyoniona. Usiniangalie kama unavyoniona. Ushafanya makosa. Wewe unataka kuniambia, yaani unataka ule boga malizia mwenyewe
Na mbegu zake.
na mbegu zake. Sasa basi, wewe
Ni babangu tu naomba samahani. Mimi nakuahidi mtoto wako nitamlea katika malezi mazuri na mtoto atazaliwa nitaishi naye vizuri. Hii imetokea tu mistake. Alafu nilisahau kukwambia. Sio wawili, yani kuna wasichana watatu pamoja na Jojo ndo naishi nao, wote wana mimba.
Una wasichana watatu na wote wana ujauzito.
Eh, wote wana mimba, Mmoja ndo dada yangu. Bahati mbaya. Naomba tu babangu nikabidhi, alafu kama hata kuna vikazi nini nipatie.
Koma wewe. Yaani nikupe kazi tena? Hapo kwenye tayari ushapata kazi ya kumlea mwanangu.
Ndio hivyo wenzangu, mimi fikirie nione huruma sababu nahangaika sana babangu. Inatokea tu bahati mbaya.
Bwana mdogo.
Ah.
Kwanza ni mshukuru Mungu wako sana.
Alhamdulillah.
Yaani leo umenikuta kati, yani nipo kwenye mood fulani hivi, yani ningekunyonyoa kijana. Yaani unajua ningekunyonyoa. Kaa pale, kaa pale. Hem, toa nne hiyo. Unaweka nne hapa nyumbani kwangu. Hivi kwanza wewe wazazi wako hapa?
Ah, wote wamekufa. Nimebaki mimi na dada.
Umebaki na dada yako?
Tumezaliwa wawili.
Sasa sikiliza nikwambie mpumbavu.
Ndio, ndio.
Naomba uondoke. Nitakutafuta mimi kwa muda wangu.
Sawa baba, tutawasiliana.
Toka!
Maya, unashinda vipi kumshawishi kaka yako akubali nikuoe?
Mimi nimekubali kuolewa. Ila kakaangu hataki kusikia kabisa masuala mimi ya kuolewa.
Hivi wajua wewe kakako apenda sana zogo. Yaani jambo dogo alikuza latakaliwe kubwa kabisa. Yaani yeye apenda kelele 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 kelele. Kwa nini jamani? Ila lakini usijali. Hilo jambo ni dogo sana, mimi naweza nikalitatua. Labda tu nikuulize swali moja. Je, wewe wamtaka huyu bwana?
Nampenda tena sana.
Kweli kabisa.
Kweli.
Ukiwa na akili timamu unaojishawishiwa na mtu.
Kweli kabisa ustazi.
Haya. Na wewe wamtaka huyu bibie?
Ndio nampenda. Ndio maana napambana kwa ajili yake.
Basi inshallah akijaribika kitu mimi nitakusaidia. Na hilo jambo mimi achieni. Swala la nusura hapa lazima lipite. Mimi hapa sina kikazi kikubwa sana shekhe wangu. Naona hapo kuna bibie, pangeni mipango yenu.
Mpetipeti bibie. Mimi naenda zangu masjid. Unajua leo Yaumul Juma. Leo nina zamu yangu, na zamu ya kufagia fagia msikiti pale. Kwa mimi naelekea masjid hapo. Alafu mimi nitakujuza.
Basi sawa. Nashukuru sana.
Lakini ondoa shaka. Nusra lazima itapita kwa uwezo wa Allah.
Kweli dunia ina maajabu yake.
Najisikia tu vibaya.
Chorohunter kulala na dada yake. Kweli dunia ina maajabu yake. Yani mtu na kaka yake wanalala pamoja.
Nimefurahi sana kupata ujauzito mpenzi wangu. Kuwa samaki.
Kweli dunia ina maajabu yake. Chorohunter kulala na dada yake. Kweli dunia ina maajabu yake. Yani mtu na kaka yake.